Karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Novemba 26 na kichwa cha somo kinasema Bwana wa Sabato. Fungu ni katika Mathayo 12 fungu la 8, nalo limeandikwa, kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa ulinzi na ukuu wako. Fungua akili zetu tunapojifunza katika siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo, amina. Akiwasihi wasikilizaji wake wasishangae, Kristo aliwafunulia mbele yao katika mtazamo ulio mpana zaidi siri ya wakati ujao. Saa yaja, alisema, ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka. Wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Yohana 5 fungu la 28 na 29. Uhakikisho huu wa maisha yajayo ulikuwa ndio ule ambao Israeli waliusubiri kwa muda mrefu na ambao walitumaini kuupata wakati wa ujio wa Masihi. Nuru pekee ambayo ingeweza kuangazia giza la kaburi ilikuwa ikiangaza juu yao, lakini kujipenda nafsi ni upofu. Yesu alikuwa amekiuka mapokeo ya marabi na alikuwa amepuuza mamlaka yao, na kwa sababu hiyo walikataa kuamini. Muda, wakati, tukio na uzito wa hisia zilizogubika mkutano vyote viliungana kuyafanya maneno ya Yesu mbele ya Sanhedrin yawe na mguso mkubwa zaidi. Mamlaka za juu zaidi za kidini za taifa zilikuwa zikitafuta uhai wake wa yule aliyejitangaza kuwa mrejeshaji wa Israel. Bwana wa Sabato alikamatwa na kushitakiwa mbele ya mahakama za kidunia kujibu mashtaka ya kuvunja sheria ya Sabato. Alipotangaza bila woga utume wake, majaji wake walimtazama kwa mshangao na hasira, lakini maneno yake yalikuwa hayawezi kujibiwa. Hawakuweza kumhukumu. Aliwanyima makuhani na marabi haki ya kumhoji au kuingilia kazi zake. Hawakuwa na mamlaka ya kumhoji. Madai yao yalitokana na kiburi chao na ujeuri wao. Alikataa kukiri kosa au kufundishwa na wao. Baada ya kuomba msamaha kwa tendo ambalo liliwafanya walalamike na kueleza kusudi la kufanya hivyo, Yesu aliwageukia watawala na mshtakiwa aligeuka kuwa mshtaki. Aliwakemea kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao na kutokujua kwao maandiko. Alitangaza kuwa walilikataa neno la Mungu kwa kitendo chao cha kumkataa yeye ambaye Mungu alikuwa amemtuma kwao. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Yohana 5 fungu la 39. Katika kila ukurasa, uwe wa kihistoria au kanuni au nabii, maandiko ya Agano la Kale unaangazwa kwa utukufu wa mwana wa Mungu kwa kadri ulivyokuwa sawa na maagizo ya Mungu. Mfumo wote wa dini ya Kiyahudi ulikuwa unabii mfupi wa Injili. The Desire of Ages, ukurasa wa 211. Tafakari zaidi, naweza kujifunza nini kutokana na jinsi Yesu alivyoshughulika na Sanhedrin?